Ndugu zangu, uwepo wa usafiri wa haraka na uhakika ni kichocheo kikubwa katika maendeleo ya nchi yoyote. Miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni kama mishipa ya damu katika mwili wa binadamu. Kukosekana kwa miundombinu ya uhakika kunapunguza kasi ya ukuaji wa uchumi na kuongeza gharama za uzalishaji. Ni kwa kuzingatia hiyo, serikali inajenga barabara, inajenga reli, bandari, viwanja vya ndege na kadhalika, ili kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji kupitia njia zote tunazoweza kuzitumia nchini kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, licha ya kwamba kuna njia kuu nne ya usafiri na usafirishaji, njia ya haraka na salama zaidi ni usafiri wa anga. Hii ndiyo sababu watu wengi duniani husafiri kwa njia ya anga. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga, yani International Air Transport Association, IATA, jumla ya wasafiri milioni 12.5 duniani hutumia usafiri wa anga kila siku. Lakini mbali na usafiri wa anga wa haraka na uhakika, una manufaa makubwa zaidi kiuchumi, hususan katika sekta ya utalii. Ni ukweli usiopingika kwamba maendeleo ya sekta ya utalii nchini hayawezi kutenganishwa na maendeleo ya sekta ya usafiri wa anga. Ni sekta zinazotegemeana sana. Ninyi nyote ndugu zangu ni mashuhuda wa jitihada za serikali kukuza sekta ya utalii, ikiwemo kuanzisha hifadhi mpya ya taifa kama vile Burigi, Ibanda, Kyerwa, Rumanyika, Karagwe, na muda si muda mrefu tutakuwa na Nyerere National Park itakayotokana na hifadhi ya Selous. Vile vile idadi ya watalii imeongezeka hadi kufikia milioni 1.5 kwa mwaka 2018 ikilinganishwa na milioni 1.1 mwaka 2015. Kwa sehemu ya ongezeko hili inawezekana limechangiwa na kuimarika kwa usafiri wa anga. Hatuna budi kufanya jitihada zaidi. Ni kwa sababu hiyo leo nimefurahi sana ndugu zangu kuungana nanyi katika uzinduzi wa jengo hili ambalo litachangia sana kuboresha huduma za usafiri kwenye kiwanja hiki cha kimataifa cha Julius Nyerere. Kama tulivyoelezwa, chimbuko la kujenga jengo la tatu la abiria, yani Terminal 3, ni ongezeko kubwa la abiria, ambapo kumekuwa na ongezeko la wastani wa 12.5 kwa mwaka. Nimearifiwa kuwa uwezo wa jengo la kwanza, yani Terminal 1, kama alivyozungumza Chief Executive, ni abiria 500,000 kwa mwaka, na jengo la pili ni abiria milioni 1.500,000, na hili tunalozindua leo litaweza kuhudumia abiria milioni 6. Hivyo kwa sasa kiwanja chetu hiki kina uwezo wa kuhudumia abiria milioni 8 kwa mwaka. Ni wazi kwamba jengo hili litaongeza kasi ya kuwahudumia abiria wanaosafiri na ndege. Aidha, nimearifiwa kuwa jengo hili lina uwezo wa kuhudumia hadi abiria 2,800 kwa saa nyakati wanapokuwepo abiria wengi, yani peak hours passengers. Haya ni maendeleo makubwa. Hongereni sana Watanzania. Ndugu zangu, tumesikia jengo hili limegharimu mabilioni ya fedha, zaidi ya bilioni 710-20 hivi. Fedha hii imetolewa na Watanzania kwa 100%, ambapo 15% tumelipa fedha taslimu na 85% tumekopa. Ndugu zangu, mkopo huu tumeupata kwa sababu serikali yetu inaaminika na inakopesheka. Mkopo huu utarejeshwa kupitia kodi zetu, kwa sababu kazi hizi zitakuwa zimeanza na usafiri utaleta manufaa kwa Watanzania. Napenda nichukue nafasi hii Kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni mwanzilishi wa wazo hili. Mimi nimekuja kukamilisha tu. Ndugu zangu, ninawapongeza sana wizara pamoja na TANROADS na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA kwa usimamizi mzuri wa mradi huu. Chief Executive ameeleza kwamba wakati tunaingia madarakani mradi huu ulisimama na ukakosa pesa na mkandarasi akawa anatudai variation ya fedha za kutokufanya kazi. Tunashukuru tuliweza kuzitafuta fedha kwa haraka na mradi kufanya ufanyike na sasa umekamilika. Nawapongeza TANROADS pamoja na wizara husika, kwa sababu niseme tu kwa uwazi kwamba TAA walishindwa kusimamia mradi huu, na ndiyo maana tukaamua kwamba viwanja vya ndege vyote nchini sasa viwe vinasimamiwa na TANROADS kama ilivyokuwa zamani. Tunashukuru kazi mmeifanya. Kwa hiyo Mfugale na watu wako hongereni sana, na wizara hongereni sana. Nampongeza pia mkandarasi, yani BAM International kutoka Uholanzi, pamoja na msimamizi wa mradi Arab Consulting Engineers kutoka Misri, wakishirikiana na Advanced Engineering Solution ya Tanzania. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri, hongereni sana. Kwa kutambua umuhimu wa usafiri wa anga kama kichocheo cha ukuaji wa sekta mbalimbali hususan utalii, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali zinazolenga kuimarisha sekta ya usafiri wa anga. Hatua hizi ni pamoja na kufufua shirika letu la ndege, na sio siri, shirika letu lilikuwa katika hali mbaya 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 sana. Sitaki kuelezea kwa jinsi hali ilivyokuwa, lakini ndugu zangu, mradi huu umekamilika na gharama zake ni mabilioni mengi. Nataka nithibitishe kwamba kukamilika kwa mradi huu kumechangiwa kwa kiasi kikubwa na matumizi ya fedha za serikali na nidhamu ya kuzitumia. Hii ndiyo siri ya mradi huu kukamilika. Nimefurahi kuona pia mradi huu wenye thamani hizi zote bilioni 722 unakamilika, na ndugu zangu wa Tanzania, tunaweza. Kinachotakiwa ni kujiamini na kuamua kufanya. Bila kuamua, Tanzania tutaendelea kuwa wategemezi katika miradi ya maendeleo ya taifa letu. Tumeamua na tumeendelea kuamua. Nchi yetu pamoja na miradi yake imeweza kufanikiwa na italeta faida kubwa kwa maendeleo ya Watanzania. Napenda nichukue nafasi kuwashukuru sana Mheshimiwa Spika pamoja na Bunge kwa kuwa wanaikubali hii miradi tunayoamua kwa kutumia fedha za ndani. Mifano ambayo ni dhahiri ambayo imethibitisha uamuzi wetu na mafanikio yake ni kwamba tuliamua kujenga mradi wa reli SGR umegharimu trilioni 7.5. Tuliamua kujenga mradi wa umeme wa Rufiji, fedha zinazotumika ni trilioni 6.5. Tuliamua. Tumeamua kujenga interchange Ubungo pale Dar es Salaam, gharama yake ni bilioni 247. Watanzania tumeamua. Tuliamua kujenga daraja la Kigongo Busisi ambalo litakuwa refu kuliko madaraja yote ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Bilioni 699.2 zitatumika. Tumeamua kujenga daraja la Selander Bridge, la Selander, bilioni 270 zitatumika. Tumeamua kujenga barabara ya njia 8 Kimara kuendelea kule mbele Kibaha, bilioni 140 fedha za ndani. Ni uamuzi mzuri. Tumeamua kujenga barabara katika nchi nzima, zaidi ya kilomita 2115 zinaendelea kujengwa. Nenda Mpanda mpaka Tabora, nenda Mbinga mpaka Mbamba Bay, zungumza mahali popote kuna mradi wa barabara, daraja la Sibiti, daraja la wapi, barabara zote ambazo zinajengwa ni zaidi ya kilomita 2115 zinajengwa kwa lami. Fedha zinazotumika ni trilioni 5.37. Watanzania tuliamua. Tumeamua kujenga viwanja vya ndege 15. Thamani yake ya kuvikarabati na kuvijenga hivyo viwanja ni zaidi ya trilioni 1.868. Tuliamua kununua na kujenga rada 4 Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza na Kilimanjaro. Tumetumia bilioni 67.3. Ni uamuzi wetu. Tumeamua kujenga meli Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa, bilioni 172.3 zitatumika. Tuliamua kupanua bandari ya Dar es Salaam, Mtwara pamoja na Tanga, trilioni 1.2 zinatumika. Tumeamua kununua ndege 8 mpya kwa kutumia fedha za ndani. Tumetumia trilioni 1.03 na sasa tumeagiza ndege nyingine 3. Maana yake tutakuwa na ndege 11. Tumeamua kuhamia Dodoma ili kusudi Dar es Salaam uwe mji wa biashara. Tumeamua miradi ya barabara hapa Dar es Salaam kwa mfano. Sasa hivi kila eneo kuna barabara za lami zinajengwa. Tunatumia bilioni 660. Ni sisi tulioamua. Tumeamua uwezeshaji wa vijana, wakina mama na walemavu. Mpaka leo zimeshatolewa kwa makundi haya matatu bilioni 54. Tumeamua kujenga miundombinu katika majiji na manispaa na halmashauri. Trilioni 1.35 zinatumika. Katika afya kuna ujenzi wa vituo 352 vya afya, zahanati 30, hospitali 67, ukarabati wa hospitali za zamani 21, bilioni 321.6 zimetumika. Tuliamua ununuzi wa vifaa vya hospitalini bilioni 64 zimetumika. Katika elimu, ukarabati wa shule kongwe 62, ujenzi wa madarasa, maabara, nyumba za walimu na kadhalika, bilioni 308.1 zimetumika. Mikopo ya wanafunzi tangu tuingie madarakani, elimu ya juu trilioni 1.62 zimetumika. Elimu bure bilioni 945.987 zimetumika mpaka mwezi huu. Fedha za kumnunulia madawa, miradi ya maji, miradi ya umeme, miradi ya kilimo, uvuvi, mifugo, miradi ya mazingira, miradi ya madini, miradi ya maliasili na kadhalika, yote imetumia mabilioni ya fedha. Nisingependa kuitaja yote, ni kwa sababu tuliamua. Kwa vile miradi hii yote tumeamua kuitekeleza, kuna faida ya Watanzania basi na miradi hii, kwa sababu ni kwa faida ya Watanzania wote, tuamue pia kulipa kodi ili miradi hii iweze kukamilika mapema. Dar es Salaam oye! Ndugu zangu wana Dar es Salaam, leo tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa mradi huu. Mradi huu wa Terminal 3 ambao umebeba jina la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni siku nyingine ambapo taifa letu linajenga historia ya pekee. Heshima ya mradi huu iwaendee Watanzania wote. Hii ni sifa ya Watanzania wote. Miradi hii yote inayotekelezwa ni sifa ya Watanzania wote. Ndugu zangu Watanzania, tunaweza. Tuliambiwa mara nyingi kila siku kwamba Tanzania ni maskini. Nataka niwaambie hilo neno la kujiita maskini tulifute kabisa. Nchi yetu ni tajiri, ila tulitaka kuaminishwa na watu waliotaka kututumia sisi kama maskini. Nimeitaja hii baadhi ya miradi niliyoitaja ni matrilioni ya fedha. Saa nyingine huwa nakaa najiuliza, kweli hili limewezekana? Tumeweza. Maana yake kila palipo na nia Mungu yupo. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu yuko pamoja na sisi. Mimi siwezi nikasimama mbele ya watu nikasema haya ni kwa sababu yangu. Mimi ni dereva tu. Lakini pia huwa najiuliza, ikiwa siku moja Mungu akanichukua, haya watakao kuja watakuja kuyamaliza kweli? Kwa sababu panahitaji moyo. Unafanya hivi huku unatukanwa, lakini inabidi ufanye tu, kwa sababu lengo unafanya kwa ajili ya Watanzania. Inahitaji kujitoa sadaka ya kweli. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuendelea kuniombea na kunipa moyo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kulisimamia taifa hili. Nchi yetu imekuwa ya mfano. Watu wanatuogopa sasa. Wapo wanaouliza mnapata wapi pesa? Ninasema pesa zilikuwa kwa mafisadi, sasa zinaenda kwa Watanzania. Fedha zililiwa na mafisadi. Mafisadi wamefanya ya ajabu mno katika nchi yetu. Ni ovyo kweli. Na hili nataka niwaambie kwa udhati bila uoga wowote. Nchi hii ni tajiri ndugu zangu. Tuliomba fedha kutoka Ubungo kwenda Kibaha kilomita 20. Tukawaomba wafadhili fulani, sitaki niwataje. Wametuzungusha zaidi ya miaka miwili na masharti, na ilikuwa barabara ya njia 4. Nikawaambia Wizara ya Ujenzi, tunajenga njia 8 na tunajenga sisi wenyewe kwa hela yetu. Wametushangaa. Tukiamua tunaweza. Tumeamua kuhamia Dodoma kwa Mheshimiwa Spika ambaye anatuambia sisi wa kanda ile tuwe tunakaa kule kule kwenye Terminal 1 na Terminal 2. Amesahau kwamba yeye asubiri kwanza mpaka tutakapomaliza uwanja wa Msalato. Lakini ninavyozungumza hapa tumeshapata fedha dola zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja mkubwa sana wa Msalato. Lakini tumeshapata zaidi ya bilioni 410 kwa kuanza kujenga barabara ya kilomita 110 Euro carriageway pale Dodoma. Tumeshapata fedha ya kuanza kujenga barabara kutoka Bagamoyo mpaka Pangani, ili watu watani zangu Wazaramo wao wanaamua kupitia Pangani au wapite barabara nyingine. Tanzania tunaweza. Miradi ya maji ningeitaja hapa ni ya mabilioni na matrilioni ya fedha Arusha kuna mradi wa zaidi ya bilioni 520 wa maji. Kuna miji zaidi ya 27. Kuna trilioni 1.2 kutoka mkopo wa India kwa ajili ya miradi ya maji. Dar es Salaam hapa tumeanza kuboresha masuala ya maji. Tumebana mianya ya ufisadi ndani ya baadhi ya watendaji. Ndiyo maana ndugu zangu nawaambia, hii si miujiza, ni kwa sababu serikali iliyopo imeamua kusimamia haki kwa ajili ya wanyonge. Napenda niwashukuru sana wanaonisaidia, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, madasi na Watanzania wote pamoja na wabunge na wananchi. Kwa hatua tunayoifikia hii ni hatua ya kujipongeza sisi wote wa Tanzania. Napenda pia kuwashukuru sana viongozi wa dini wa madhehebu yote. Siku zote wamekuwa wakiliweka taifa la Tanzania mikononi mwa Mungu. Bila wao Tanzania haiwezi kawepo. Niwaombe viongozi, msichoke. Endeleeni kuliombea taifa hili pamoja na watu wake, likaendelee kukaa kwa amani na likaendelee kuleta maendeleo ya Watanzania wote, na hasa wanyonge, na hasa wanyonge, hasa wanyonge. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, ndio maana nimesimama hapa. Sisi wote tujipongeze, tujipongeze kwa mafanikio haya, na nitaomba tutakapopata nafasi ya kwenda kule, wananchi wa kawaida wasiwazuie kuingia mle kwenda kuangalia hela zao mahali zilipofanyika kazi. Ndugu zangu, tunayaweza na uwezo tunao kwa sababu tumeamua kuyatenda. Ndugu zangu, Mungu yuko pamoja na sisi na ataendelea kuwa na sisi katika kuhakikisha haya tunayaweza. Jengo hili limejengwa kwa gharama kubwa sana kwa kutumia fedha za walipa kodi. Naomba ndugu zangu, na hasa Wizara ya Ujenzi, tulitunze jengo hili, kwa sababu tatizo lingine kubwa la sisi wa Tanzania, tunapopata miradi ukishamalizika, kinachofuata ni uharibifu. Niwaombe wizara ambao ndio wasimamizi wa jengo hili pamoja na Watanzania wote watakaokuwa wanalitumia hili jengo ambalo linatoa taswira ya Watanzania na jiji letu la Dar es Salaam, tulitunze, tusiliharibu. Natoa wito kwa wana Dar es Salaam na wananchi kwa ujumla kuchangamkia fursa za ajira zitakazotokana na uwepo wa jengo hili. Ninafahamu patakuwemo na maduka, patakuwemo na mabenki, patakuwemo na huduma zingine mbalimbali. Niwaombe Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hakikisheni hayo yanapewa kwa wazawa. Hatuwezi tukajenga jengo kama hili halafu vitu vilivyomo mle na maduka na nini yamilikiwe na watu ambao sio wazawa. Ni lazima wazawa waanze kufaidika na fedha walizozitumia katika kujenga jengo hili. Swala lingine ambalo napenda nilisisitize hapa, tunajua kuanzia juma lijalo tutakuwa na ugeni mzito kabisa katika nchi yetu. Wageni hawa wakiwemo marais 16 wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC watafika kwa ajili ya kuhudhuria mikutano mbalimbali ya jumuiya yetu ya SADC. Ninaomba tuwapokee wageni wetu kwa shangwe na ukarimu mkubwa, lakini pia changamkieni fursa zitakazotokana na ugeni huu. Nasema changamkieni fursa zote, narudia tena, fursa zote, namaanisha maendeleo kwa wananchi.
Ndugu zangu, tuko hapa kuhudhuria uzinduzi wa jengo hili jipya, lakini pia nichukue fursa hii kuipongeza Wizara na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege TAA chini ya mtendaji mkuu Ndyamukama kwa maandalizi mazuri ya hafla hii. Shughuli imefaa sana. Lakini niwapongeze waimbaji wetu, bendi yetu ya Toti, kwa kutuchangamsha sana. Ninawashukuru sana pia wageni wote waliohudhuria, lakini nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuendelea kuitangaza Tanzania. Hii ni Tanzania yetu, hakuna mtu mwingine atakayetutengenezea mazuri ya Tanzania. Ni ninyi wawakilishi wetu, waandishi wa habari. Msichoke, endeleeni kuitangaza Tanzania katika mema yanayopatikana, katika mazuri yanayotendeka Tanzania. Tanzania ni nchi nzuri. Tanzania tunaenda vizuri. Ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambapo uchumi wake unakuwa kwa 7%. Inflation ni 3.5. Tanzania ni nzuri. Mamiradi haya yote ninyi ndio wagharamiaji wa Tanzania. Na ndio sana nimesisitiza ndugu zangu swala la uadilifu na ulipaji wa kodi. Sasa ninyi wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla mmekuwa mashahidi ya fedha zenu zinatumika wapi. Tuhimizane ndugu zetu katika kulijenga taifa hili. Ndugu zangu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri na viongozi wote mlioko hapa. Jukumu langu la leo ni kuja kufungua hili jengo. Ni matumaini yangu litatumika vizuri. Ni matumaini yangu litaonyesha taswira ya kweli ya Watanzania. Ni matumaini yangu watakaopewa nafasi ya kufanya kazi mle watafanya kazi kwa uadilifu mzuri kwa kuitangaza Tanzania. Uwanja huu utumike kutangaza hata mbuga zetu za wanyama. Lile swala la Mheshimiwa Spika ambalo amelichomekea hapa, ninaona ni swala la msingi. Kwa hiyo ni jukumu kwa wizara chini ya uongozi wa Waziri Mkuu kukaa na kulijadili na kuangalia ni namna gani fukwe zetu kutoka Moa hadi Msimbati zaidi ya kilomita 1422 zitatumikaje katika kuboresha uchumi na utalii. Lakini nachotaka kuwaeleza ndugu zangu wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, serikali ya awamu ya 5 iko pamoja na ninyi wananchi. Tutajitahidi na tunaomba Mungu aendelee kutulinda. Tujitahidi kutekeleza yale tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Mungu ibariki Terminal 3. Mungu wabariki wale wote watakaotumia kiwanja hiki pamoja na ndege. Mungu ibariki Tanzania, na Mungu ukayabariki yale maneno yaliyotanguliwa na viongozi wetu wa dini kwamba uwanja huu ukatangaze amani ya Watanzania.